Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Yaani anakuchapa juu ya chakula?
Alinitoa kwa sababu ya food.
Alafu umeweka CCTV hata ukuli.
Eh, kwa jikoni.
Wewe ni unapika na ukuli? Pole pole, acha kulia.
Seme. Nilifika standard six.
So mkiangalia mwanadada amekuja kwa ofisi yangu na yule anaweza msaidia, mwenye anatafuta msichana wa kazi ndio huyu. Utanipigia namba yangu ya simu sababu nataka kumpeleka kwa home, mahali wale children's home wanapelekwa. Hiyo home nilikuwa huko, niliona wanahitaji hata mtu wa kuwasaidia kulea wale watoto wako hapo wadogo, wale wamekuwa abandoned. Aende huko asaidiane nao, tukiendelea kutafuta ule mtu atampatia kazi ya nyumba, kwa sababu alifika class 7 hakuweza kusoma. Kwa hivyo wale ambao wanataka kumsaidia kumfikia, namba yangu ni 0720836634. Wale ambao wanamtaka wampee kazi. Alilala kwa street, ameibiwa simu kwa street. Kwa hivyo ni msichana ambaye anahitaji asaidiwe. She's a young girl. How old are you?
20.
She's only 20 years old. She's a total orphan. Hauna mzazi?
Eh, sina wazazi, ni shosh tu.
Baba?
Baba sina, baba na mama wako, ni shosh tu peke yake.
Walikufa?
Mm.
Na shosha wapi? Nyumbani ni wapi?
Shosh nyumbani ni Migori.
Migori wapi?
Migori huko side za Kakrao, but ufiki Migori tao, ni huko side za nyuma Kakrao.
Shosha yako anaitwa nani?
Mary Muonja.
Mary Muonja. Na wewe unaitwa nani?
Heaven Kadesa.
Kadesa.
Yeah.
Wewe ni Mjaluo?
Maragoli.
Wewe ni Maragoli?
But Babu alibai shamba huko.
Wewe ni Maragoli?
Mm.
Oh. Oriana?
Mbe mramu.
Oh, kumbe unajua. Kumbe unajua Kiluhya.
Yeah.
Sawa, nitakutafutia ndio utasaidika. Sawa?
Eh.
Okay.
Watu wengi sana. Naomba pia mimi nisaidie. Mimi nakaa na shosh tu. Na shosh ndo ananitegemeanga. Nikipata kidogo namtumia. Mimi sina njia ingine. Hadi mahali naongea na Nimelelewa na shosh.
Nani alikulea? Mama yako, babako?
Sina wazazi. Niko tu hivyo na shosh yangu. Hadi masomo siku make it kwa sababu ya shida shida. Hadi vile naongea na wewe sijakula kitu siku ya jana. Niko tu.
Hujakula?
Sijakula kitu, niko tu. Sasa nimekuja huku, nilikuja huku 6. Nimekungoja, nimeona wengine wanakuja, wengine wanarudi. Hadi kuna msichana aliniambia utanisaidia, juu hujanisaidia. Mimi nikasema hapana, mimi nitaweka imani najua utanisaidia tu.
Unatafuta kazi ya nyumba?
Hiyo ya nyumba. Sasa si kwa uongo. Si kwa ubaya, lakini hiyo ya nyumba naona inanionyesha sana.
Sasa unataka gani sababu hakuna kazi ingine unaweza pata?
Yoyote tu ya tofauti na kazi ya nyumba.
So sasa hivi ulikuwa ulilala wapi?
Nimelala nje, nililala side za huku chini.
Wapi?
Huku chini kwa mitaro mitaro huko ndo nililala. Yeah, hadi sijakula chochote. Niko tu. Hakuna mtu mwenye nimejaribu kuomba hadi mtu anisaidie. Amekataa. Hope yangu ilikuwa tu ni wewe ndio unaweza nisaidia because naona unasaidia watu. Nilianza kuona kuanzia kitambo ukisaidia watu sana. So ukweli mimi nimepitia kitambo nifika huku Nairobi nikuje kwako. Nimeona mengi. Hadi shuleni nilijaribu kuomba wenye wananisaidia lakini hakuna mtu mwenye alinisaidia. Nilitamani sana kusoma lakini ilinishinda.
Pole pole, acha kulia.
Seme. Nilifika standard six.
Class 7.
Niliomba msaada, nilienda mpaka church. Church walisema kama watu wetu si wa niliomba msaada mpaka church. Church walisema kama mimi watu wetu si wa SDA hawezi nisaidia.
Si wa SDA.
Kunisaidia. Nimehangaika sana.
Mungu ameniletea idea. Kuna home, nitaongea na hiyo home nione kama wanaweza kusaidia uende ukae hapo.
Eh.
Kwa hiyo home wanalea wale watoto wa street, maybe wasaidie kulea, alafu upeane namba yako ya simu. Uko na simu?
Hapana, sina.
Nilichukuliwa huko, nilinyang'anywa jana.
Nyang'anywa jana. Na kuna namba ya simu unaishikia kwa kichwa?
Eh.
Utanipea namba ya simu ni 07
97 97 73 60 49.
73
Yeah.
So kuna mahali nitakutuma kwa home. Uende wasaidie kulea watoto, at least upate mahali pa kulala. Alafu kutoka hapo tutafutie kazi. Na wewe ni mtu mzuri, si mwizi.
Mimi si mwizi, nasema ukweli.
Wewe ulipigwa ngeta?
Nimejaribu kutafuta msaada kila pahali lakini imeshindikana.
Si ndio nitakusaidia tuende kwa hiyo home. Bora ukuwe mtu.
Mimi najijua, nasema ukweli.
Nataka kuwa request, hata wacha niitishe namba yao. Ni wa request wakikubali.
Na wenye walimnyang'anya simu, uko na namba yako kwenye ulikuwa unafanya kazi?
Acha niongee na Bishop Grace.
Sijaishika ile namba yao.
Mdosi wako alikuwa anaitwa nani? Huyo mama alikuwa anaitwa nani na amekufukuza? Amekufukuza juu ya nini? Juu ya chakula?
Food, anaitwa Dina Okingo.
Di?
Dina Okingo.
Dina Okingo na bwanake?
Tom, nilikuwa najua tu jina anaitwa.
Wanaishi wapi?
Huko side za nini, Kahawa West.
Kahawa West. Na yaani anakuchapa juu ya chakula?
Alinitoa kwa sababu ya food.
Alafu wameweka CCTV hata hukuli.
Eh, kwa jikoni.
Wewe ndio unapika na hukuli?
Mimi ndo napika. Hapo wameweka CCTV kwa jikoni. Sasa ananipimia hiyo chakula. Alafu najua ni mimi ndo nafanya. Alafu kuna kapeti ingine walibuy. Inakuwa mzito hadi inanilemea kuosha. So nikienda nipakue food wanaona kila kitu. Wanakuja wananipimia food hao wenyewe. Sasa inakuwa ngumu kwangu.
So hata chakula hukuli na kazi ni mingi.
Eh, kazi ni mingi. Alafu nalea watoto wawili wanasumbua sana.
Wanasumbua aje? Si watoto, hiyo ndio kazi ya nyumba.
Sasa unaweza fanya kitu, umepanga nyumba, mtoto anaweza enda acheze huko akuje na matope, ukimkataza kitu hasikii. Anakanyaga tu. Na ukimwambia, anasema wewe si mama yako. Yeah.
Na mama ya nyumba hiyo na
Mama ya nyumba nilimwelezeanga akasema nifanye kenye nilileta, nisiwahi guza mtoto wake. Lakini hapo kwa Siwapigangi.
Lakini huwezi piga mtoto.
Nini, okay. Mimi vile hadi kuna mama ulisaidia. Ulienda ukamsaidia kuchanga doo mpaka aende nayo hosi. Pia kuna msichana mwingine ulimsaidia.
Sasa wewe unataka usaidiwe aje? Unajua huwezi changiwa, uko na mikono mbili.
Mimi sitaki kuchangiwa.
Namba yako ya simu yenye ulikuwa unatumia ni gani ya mtu anaweza kupata nayo?
Ni hiyo hiyo tu yenye nimekupea ndio nilikuwa natumia.
07 97 73 60 49.
97 73 60 49.
Unaweza renew hiyo namba? Uko na kitambulisho?
Sina.
Utarenew aje bila kitambulisho?
Mwenye alinishughulikia ndio anaweza nisaidia.
Ni nani?
Ni rafiki yangu anaitwa Maureen Kennedy.
Ako wapi?
Ako kwa side za nini? Donholm.
Yeah. So, ngoja niongee na hao. Uende huko kama homeless. Au umsaidie kazi, alafu upate mahali pa kuishi in the meantime.
Mimi nitashukuru sana. Nitashukuru kunisaidia.
Unajua kulea watoto sababu watoto ni wengi.
Najua kulea watoto.
So utaenda usaidiane hapo, ndio ukiendelea kutegea njia vile uta
Nitasaidia. Nipate mahali pa kukaa at least.
Sawa. Hiyo nakuorganizia. Bora ukuwe ni mtu mzuri.
Nitakuja kuona.
Grandmother yako ako na simu?
Hana shosh, natumianga ya neighbor.
Hiyo neighbor ndio nataka nipigie ni confirm kwamba ni kweli. Halo? Halo, kuna mtu ako ofisi yangu hapa, msichana ambaye ni mkubwa na anaweza saidia ule nini bishop kulea watoto apate mahali pa kulala, sababu ni homeless saa hii. Si wapigie tu organize vile atafika huko. Mweleze. Okay. Namba huyo jirani?
Nimeandika kwa kitabu, iko namba ya neighbor, ilikuwa kwa hiyo line, kwa namba yangu yenye nimekupea.
Sawa, acha nitaongea na hao. So leo utalala wapi ndio?
Mimi sina pahali pa kulala.
Au huko ni wapi?
Na huyo rafiki wako wa Donholm?
Eh? Huyo rafiki wangu wa Donholm hayuko huko pia yeye, hata siongeangi na yeye. Walinigeuka wote.
Kwa nini mama ndio mbaya?
Mimi si mbaya kusema ukweli, naongea ukweli, sidanganyi. Hata nikienda na wewe kwa huyo neighbor, huyo neighbor mwenye alinishikia manguo atakwambia kila kitu, sidanganyi. Hata yeye ndo mmoja alinisaidia vile nilimwambia anakuja kukutafuta. Aliniambia nikuje huku unaweza nisaidia, naongea ukweli.
Sawa. Tuorganize, tume kwa huyo bishop wakupatie makao, tukiendelea kutafuta vile utasaidika ukiwa huko. Iko sawa?
Eh, nashukuru.
Sawa sawa, asante.
Atawaambia kila kitu na sidanganyi, naongea ukweli. Eh. Naweza wapeleka mpaka hapa atawaelezea kila kitu, sidanganyi.
Kwa hivyo yani ulipigwa juu ya chakula tu.
Eh, because of food tu.